Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba. Wanaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa michepuo ya biashara, lugha na sanaa. Nyote mnakaribishwa. Yapata miaka 5 sasa, shule ya Patrick Mission iliyopo Madale jijini Dar es Salaam imekuwa ikifanya vyema katika ufaulu kwa mitihani ya kitaifa, matokeo ya jumla na hata kwa somo moja moja. Mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili 10 bora kitaifa masomo ya lugha na sanaa. Mwaka 2018 imetoa mwanafunzi wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa na wanafunzi wawili 10 bora kundi la wasichana. Mwaka 2019 imeshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam na ya 19 kitaifa. Mwaka 2020 imetoa mwanafunzi wa tatu kitaifa masomo ya biashara, kadhalika mwanafunzi wa 7 kitaifa kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa. Na shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam. Mwendelezo katika ufaulu umeifanya Patrick Mission kuwa mabingwa wa masomo ya lugha na sanaa pamoja na masomo ya biashara. Hakika ni mafanikio. Aidha, Patrick Mission imekuwa na utaratibu wa kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii, hususan kwenye sekta ya elimu. Na mwaka huu wameanza na ufadhili wa ada ya masomo kwa wanafunzi 6 wenye uhitaji kutoka Chuo Kikuu cha St. Augustine Sauti.
Kwa hiyo jamii ielewe kazi hii ni ngumu. Kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia nyingine inahitaji sana umsikilize sana sauti ya Mungu. Usisikilize sana sauti za wanadamu. Sauti za wanadamu zina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu serikali inafanya jitihada kubwa ya kusomesha watoto wetu, na sisi ambao jamii tumebahatika kupata fursa ya na Mungu kutupa vitu fulani, tuvitoe hivyo vitu tuvirudishe kwenye watoto wa Mungu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba kuwaomba wadau wenzangu wenye uelewa mpana, wenye kuelewa kwamba kazi ya Mungu inatumika popote. Leo hii wakifanya vizuri, manake wanaweza kaja kuwa viongozi wazuri wa serikali na wakatumika vizuri kwenye serikali, tukapata viongozi wazuri. Tutaanza na hawa watoto 6 kwa hapa. Nimesema mwaka huu tutafanya hapa. Tulishasomesha University of Dar es Salaam watoto zaidi ya 15 kwa ada moja kwa moja ambao tumelipa pale. Na wenyewe nakuja, mtoto amefaulu vizuri, ameenda pale ameapply, ime reject zile application. Anaenda mara pili na reject application. Sasa hawezi kukaa nyumbani, ni lazima tuwapelekee ada moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, sio kwamba tuna fedha sana. Hapana, tuna wito sana. Mimi nimeshasomesha watoto 500 mpaka leo, wakiwemo vyuo vikuu. Kwa hiyo hapa nazindua tu rasmi, nimepata tu heshima ya kuja kwako, lakini mwendelezo huu wengine wanafanya kazi vyuo saizi, wako wanafanya kazi. Tunagawana kile ambacho Mungu ametupa kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo Patrick Mission na Paradise Mission tunasema jambo hili kwa hapa Mbeya tutatumia chuo chetu cha Sauti kuleta hawa watoto hapa. Kwa kila mwaka. Nikajiridhisha, nikaona kwanza profesa yuko mstari wa mbele, lakini la pili walianza wenyewe kuwalipia wengine. Tuwapigie makofi sana. Waliwalipia baadhi ya watoto, watumishi, wakachukua mishahara yao, wakachukua hela zao, wakalipa karo kwa ajili ya watoto wasome vyuo vikuu. Mimi niwashukuru sana. Kwa leo mimi nitawakabidhi cheki kwa sababu tumeshapata watoto 6. Kwa tutaandika cheki ya milioni 6 ya kwanza, mwezi wa 7 tena tutakuja cheki nyingine, tutamaliza kulingana na barua mlizoleta hizi hapa. Na kuomba baba profesa, hawa watoto waliowaleta sasa wasome, wasirudishwe school fees, wafanye mitihani, wasije wakafanya rejection ya mitihani.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7. Wanaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa michepuo ya biashara, lugha na sanaa. Nyote mnakaribishwa.
Management ya chuo imetuambia wapo wanafunzi hapa chuo chetu na vyuo vingine ambaye analazimika kuahirisha mwaka kwa sababu amekosa ada. Analazimika kujifuta wanafunzi kwa sababu ameshaona uwezekano wa kupata ada mwaka unaofuata haupo, na akiendelea kubaki kama mwanafunzi, atakapokuja kupata ada mfumo utamkataa kwamba tayari ameshasoma. Kwa hiyo inabidi ajifute kwanza, akajipange, afu aombe upya. Sasa haya mawili, kuahirisha naahirisha mwaka mmoja, mwaka mwingine unategemea kupata, hupati. Na mfumo wa vyuo vikuu unasema hupaswi kukaa zaidi ya miaka 5 kwenye programu ile. Kwa hiyo kisha ahirisha, kama ilikuwa ni ya miaka 3, tayari umepoteza mwaka mmoja, ukiongeza na wa pili tayari unajiondoa kwenye zile sifa. Sasa wanalazimika kufanya hivi wanafunzi. Sasa tunapoona idadi, mara ya mwisho tumeona zaidi ya 40 walilazimika kuahirisha mwaka. Hii inaumiza. Ila inawezekana ni kwa sababu pia wanalia peke yao. Yaani wanajua walimu kwa sababu wanawapenda wanafunzi wao, na yeye mwenyewe analia. Na wanafunzi wenzake ambao wanasema huyu alikuwa mwenzetu, tunasaidiana, hasa anaondoka. Asante sana Ndele Mwaselela kwa utayari wako wa kusaidia watu wenye uhitaji. Tunakushukuru sana. Hakika Profesa Haule alikuwa kila mara anaumizwa na hali ilivyokuwepo kwamba mwanafunzi anachagua chuo, anapata nafasi na ana sifa zote, akifika hapa kunakuwa na mambo yanayompa changamoto yaliyo nje ya uwezo wake. Uwezo wake wa kulipa unakuwa mdogo. Anakuwa amekosa bahati ya kupata mkopo, anakosa bahati ya kupata ndugu wa kumfadhili. Shule anaipenda, ndoto anazo ambazo si kwa ajili yake tu, ni kwa ajili pia ya taifa kwa ujumla, lakini haiwezekani kama hajapata uwezo wa kufikia hatua ya kufikia lengo la ndoto zake. Kwa hiyo profesa ni kati ya wale viongozi ambao zaidi ya kazi zake za kawaida anajiongeza zaidi. Akaamua kusema nifanye cha ziada, akabuni wazo hili la kutafuta watu wenye mapenzi mema, watu wenye nia njema. Mimi sikukufahamu kakaangu Ndele hapa, lakini profesa amekufahamu, sijui amekufahamuje. Lakini ajabu, unaona, ukiomba, ukitamani, Mwenyezi Mungu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kweli katika kulia kwetu kwa shida hizo, ndugu yetu Mwaselela ameitikia. Tunakushukuru sana wewe na bodi yako yote na mwanasheria wako na familia yako kwa kuwa tayari kusaidia wenye uhitaji mkubwa. Mwalimu Nyerere alituambia elimu ni ukombozi, elimu inamkomboa mtu. Ni kweli kabisa, kwa sababu unapopokea elimu unapata mwanga, unaziona fursa zingine nyingi, na unaweza ukajitambua uwezo wako, unaweza kuwafaa watu wengi. Kwa hiyo ni ukombozi wa aina ya pekee sana kumwelimisha mtu. Wengi wanajitahidi kwa jitihada zao wenyewe, lakini wewe umetoa mfano mzuri. Injili inatuambia wazi, Bwana Yesu anasema siku ya hukumu hawataangalia viwango vya usomi wetu, wataangalia nilikuwa na njaa, ulinilisha au kunilisha? Nilikuwa sina mavazi, ulinivika au kunivika? Nilikosa mahitaji yangu kama ya chuo, ulinipa au kunipa? So unafanya njia sahihi kabisa ya ukombozi. Unamkomboa mwingine, wakati huo unajikomboa mwenyewe. Sasa nafikiri napata fundisho fulani. Hakuna asiye na cha kutoa. Chuo msiache kushirikisha watu, kwa sababu ni kama unakipazia sauti, unaweka kipaza sauti kwenye kilio cha mhitaji. Kwa hiyo hiyo sio kosa wala sio kumdhalilisha mtu. Unajitahidi kuleta ufumbuzi. Kwa chuo msiache wanafunzi ambao Taji kweli muwazungumzie, muwasemee. Sasa hii ndio roho inayotakiwa. Hii ndio roho inayotakiwa. Kwa hiyo chuo kiendelee kupaza sauti, lakini na wanafunzi ambao kwenye mahangaiko hayo wasinyamaze, wajieleze, wajieleze. Ninaamini hili la kwanza leo la Mwaselela tutatengeneza kina Mwaselela wengi. Wale wanaokuona leo kupitia huduma nzuri ya waandishi wa habari, wapo watu kabisa baba wana uwezo na angeweza kufanya ukarimu huo, angeweza kufanya ukarimu huo akamsaidia mmoja. Wanasema ukimsaidia ndege mmoja aliyeshindwa kurudi kwenye kiota chake ukamrudisha, utakuwa umefanya kitu, sio kazi bure. Kwa sababu umetusaidia wanafunzi sita, sio kitu kidogo, ni baraka kwa chuo, ni furaha kubwa. Nitoe rai kwa ndugu zangu wana Mbeya na popote pale ambapo habari inaweza ikafika, tufikirie na mwingine. Kama nimefanikiwa leo, nimfikirie na huyu mwingine.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba. Wanaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa michepuo ya biashara, lugha na sanaa. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Gladys Sanga, ni moja kati ya wanafunzi hapa KUCOM ambao mfadhili ameona ni vyema akatusaidia katika kusoma hapa pamoja na ada na mambo mengine yote yanayohusu elimu tunayoipata hapa. Na kushukuru mkuu wa chuo na serikali yote iliyopo hapa, na kushukuru mheshimiwa mfadhili na viongozi wengine. Hatuna mengi zaidi ya kusema, lakini tunashukuru sana kwa sababu ni jicho la pekee sana ambalo limetuona sisi wanafunzi ambao tupo hapa. Ni wengi ambao wanakutana na changamoto hii ya kulipa ada ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini sisi ni akina nani mpaka tuwe miongoni wa watu sita ambao mfadhili ameona ni vyema akatusaidia. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo imetufikisha hapa, pia ni sauti ya Mungu ambayo imesema na mfadhili kwamba afanye jambo hapa. Tunashukuru mkuu wa chuo kwa kutusemea sisi. Sisi peke yetu tusingeweza. Tunashukuru sana. Na Mungu azidi kuwabariki wote kwa pamoja. Awabariki sana. Aongezee zaidi na zaidi pale ambapo mtakuwa mmepunguza. Lakini hii pia ni hazina ambayo mmeiweka, na sisi tunaahidi tutasoma kwa bidii kwa sababu tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana. Wakati wa kusoma wengine tumeomba vyuo zaidi ya mara 4 na mikopo zaidi ya mara 4, lakini tunakosa. Kuna wanafunzi walianza kukata tamaa, wengine wakataka kuacha chuo. Sio wawili au watatu, ni wengi. Kwa hiyo sisi tunaahidi kusoma kwa bidii sana. Sana sana. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya asante. Barikiwe sana.
Patrick Mission ni shule ya Watanzania na wahitaji ni jamii yetu. Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Shule imeshika nafasi ya 11 kitaifa na ya 4 kimkoa somo la fizikia. Imefaulisha daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba. Wanaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa michepuo ya biashara, lugha na sanaa. Nyote mnakaribishwa.